Yeah, baby. Ndo miaka kadhaa zimepita kabisa. Tuko pamoja. Yaani nimekutoa sijui ndo miaka 7 sasa.
Yeah.
Ah, sio saba, sita.
Ah, saba.
Ah, kuna kitu ambacho nataka niongee na wewe.
Niko hapa mpenzi wangu nakusikiliza.
Na ni kitu kia maana na kia msingi katika maisha yangu. Na nimejaribu kusoma sana. Nimekuta kukutana kwangu mimi na wewe ni sawa na yule msomi ambaye amenunua kitabu. Unanunua kitabu kwa ajili ya kusoma, afu nimekisoma zaidi. Yaani kumaanisha kuwa nimekusoma na nimekuta mimi na wewe tunaendana hivi hivi. Hasa nimefikia mahali fulani ambapo lazima nichukue maamuzi sahihi katika maisha yangu. Na hiyo maamuzi ni kuwa badala ya kuzunguka kule kote, we nimeanza miradi, unavyojua nimeanza ujenzi. Afu kwenye kanuni ya wazee huwa husema ukiona ndege linajenga jumba ni kumaanisha kuwa lina mayai ndani yake.
Sasa mpenzi wangu, ndo unataka kumaanisha nini ukisema hivyo?
Namaanisha kuwa navojenga inamaanisha kuwa ninahitaji mtu ambaye atakuja kukaa mle ndani.
Seriously?
Na yule mtu nilivyofikiria vizuri nimekuta si mbali na wewe Suzana.
Samahani sana, sijakuchumbia, lakini sitaki yawe surprise siku ile, lakini nataka nikuambie tu.
Usijali mpenzi wangu kwa hilo.
Naam.
Ni vile tu bado nasoma.
Ninaweza kuswali, nimekuvumilia miaka mingapi?
Miaka 6.
Miaka 6. Na kuna kubaki miezi mingapi?
Miezi 4.
Hasa miezi 4. Ni sawa na mtu, just imagine, umetunza ujauzito wako kwa miezi 8 na wiki 2. Au zi? Sasa unataka kutoa mwishoni. Ask you, hautakuwa sawa.
Taiweka wapi?
Lengo langu mimi ni kukupa furaha. Kwa sababu mimi ninataka maishani mwako niwe katuni. Yani unajikuta una mtu. Una mpenzi.
Au sijali.
Naam.
Kwa kunona utanona kuzidi hata hapo ulipo.
Tutaishi pamoja sasa. Furaha.
Ndio.
Tunaoga pamoja. Tunalala pamoja.
Ndio.
Tena uchi. Acha sasa mwanangu, naona sasa kitambi kinakuja mwanangu.
Usijali.
Mtoto yani nakupenda.
Basi jamani.
Unajua katika mapishi ya mzazi pana ile pishi ambayo inakuwa ni tamu. Unajua anapoweka onyo ndani, yani vitomato. Sasa ninataka ufanye unavyofanyaga sasa nitajihisi sawa. Oh, yani unaniua mama. Yani najikuta niko paradiso mama.
Nilikuwa nakuhitaji tu sana.
Naam.
Kwa hiyo kulikuwa kitu ambacho nilikuwa napenda nikuambie, nahisi ya kuwa tu utapenda. Tumetumika na wewe siku tu kadhaa na ninaona kabisa wewe ni mchapakazi. Kwa hiyo niliona sina budi ya kuchagua mtu mwingine zaidi ya yako. Nitakuacha kwa hii nafasi yangu sababu mimi nitasafiri.
Wow. Da. Yaani unataka kumaanisha kwamba mimi nitabaki na kampuni hii?
Ndio.
Asante.
Kwa hiyo hongera tu. Hongera sana.
Da.
Lakini itakuwa kwa sharti hii moja. Ningelikuomba utafute mke. Ukishamaliza hiyo ratiba zote zile za kuwa na mke, ndio tutakuachia responsibility ya kampuni.
Sasa unajua bosi, wakati ulisema sharti, nilihisi kama kitu kubwa hivi. Kumbe kitu kidogo hivi. Kuwa na mwanamke tu ndo jambo ndogo kwangu. Unajua hata katika maandiko yameandikwa ni lazima mtu yeyote awe na mwenza kama mwanamume wala mwanamke. So ikiwa ni kupitia kazi ndo nitakuwa na mwanamke, hapo hakuna tatizo, sitokuangusha kabisa.
Basi sawa, zingatia sana maneno yangu.
Napata promotion. Bosi, nakuamini sana wewe. Nakuthamini.
Mimi najua niseme tu kingao kyako kya kazi ndio kimesababisha labda tukupe hiyo tu nafasi.
You surprise me.
Usijali.
Unani surprise mimi. Asante sana bosi. Bosi. Nitakuwa nguzo mimi.
Sawa.
Sikuangushi. Bosi.
Good, good.
Acha tu. Bosi.
Umetoka chuo. Yaani jana ilibidi nikuone, lakini kazi na mazingira haikuniruhusu kabisa. Jambo ambalo lilisababisha nikutafute dharura hivyo ni sababu au unajua fika mpango na mjadala ambao mimi niko na wewe. Na huu mpango ni kuwa lazima nikuoe badala ya wewe kumaliza chuo.
Nalijua hilo.
Lakini ni kama kumekuwa na mabadiliko.
Mabadiliko?
Usishtuke. Sio negative mabadiliko bali ni positive mabadiliko. Yaani ni mabadiliko katika njia njema kabisa. Just fine. Ni lazima nikuoe kwanza badala ya wewe kumaliza chuo. Alafu sisi tutakapooana sasa ndio tutaenda kumalizisha chuo.
Babe.
Usishtuke.
Hivi uko serious?
I'm so serious. Na sio kuwa nimetaka liwe hivyo kwa sababu ninahitaji kuzagamua, yani kudabangua.
Wow. Baby, huwezi kuamini, nafurahi sana.
Au sio?
Nilikuwa najiuliza hivi ni nini ambacho kimetokea? Kumbe ni jambo la furaha hivi.
Lakini ni sababu nimepata nafasi kubwa sana katika hili kampuni. Bosi wangu anataka kuondoka, anaenda Goma. Kwenda Goma anataka mimi ndo nibaki na kampuni. So ametoa shati ya kuwa siwezi kusimamiwa kampuni pasina kuwa na mwanamke.
Nimefurahi sana mpenzi wangu. Yaani natoka hapa naenda kuambia wazazi kila kitu.
Badala ya huu mwezi ataondoka, niwe tayari nimekuwa na mwanamke na nasimamishwa sasa kama mkubwa wa kampuni. Ninataka liwe joto. Unakuwa mke harusi.
We.
Tunajaa, tunajijaza. Acha tu.
Yaani hapa tayari nimefika na naona hivi nimevaa gauni la harusi.
Da. Sasa ndo kuitwa mke wa mtu.
Ndio.
Mke wa mtu.
Yeah.
Tena mke wa mtu.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia mpenzi. Yeye unajua ninavyokuona.
Okay, vitu vyako tayari ukikuja kuchukua tu. Sawa. Okay.
Taiweka wapi aibu yangu? Hey, yeah. Hey, yeah.
Jambo Happy. Nafurahi sana kuwa umenitumia ujumbe. Ujumbe wako unakuwa ni mzuri sana. Lakini jambo la kusikitisha ni kuwa nashangaa ya kwamba umejiweka vitu vingi sana kichwani mwako. Hebu sikiliza Happy. Mimi kukutana na wewe ilikuwa tu ni bahati mbaya. Wala mimi sikupendi. Na kama nilikuambia maneno mazuri na matamu, ni sababu tu nilikuwa ninataka kitu kutoka kwako. Unanipata? Mimi sikupendi na malengo zangu, na nina yule ambaye ninampenda, ambaye ninataka nimweke ndani. Kwa hiyo samahani. Samahani sana. Fuatilia maisha yako. Kwa heri.
Nilikupa siri yangu mimi, nikakuthamini mwanadamu, kumbe nyoka ya mapembe saba. Ukanifunga pazia, hey, yeah. Ukanifunga macho, kumbe we muongo, kanigeuzia mgongo. You are evil.
Fanya mini lose control.
Nashukuru sana kwanza kuitikia wito wangu. So kuna mtu mmoja akaniambia kuhusu wewe, akaniambia kwamba wewe ni yani upo sana kwenye mambo ya mitandao, so kuna kitu nataka unisaidie.
Vraiment, merci. J'ai votre appel. Moi, c'est Darchen. Je suis spécialiste à réseau. J'ai étudié à Chine.
Yani imagine mtu unampenda, unamthamini hadi unampa ubikira wako, lakini haoni thamani yako. Yani amenitesa sana. Hapa nilipo kichwa changu kinaumia sana, kichwa changu kimechemka, moyo wangu unaumia. Ingekuwa wewe ungefanya nini? Hmm?
Vraiment, je suis prêt pour vous aider, mais je sais pas comment on va procéder.
Ningetaka tuharamie akaunti yake ya Instagram. Nina picha zake za uchi, pia video zinazo.
D'accord. Comme c'est travail si délicat, alors je sais pas comment tu t'es préparé financièrement.
Wewe usijali. Kwangu pesa sio shida. Kama unataka pesa, okay, utapata. Muhimu kazi yangu ifanyike. Sawa.
D'accord. Je vais faire quelque chose. Vicky, c'est si regrettable. On ne sait pas comment les hommes se comportent dans des relations amoureuses. Nous allons faire quelque chose.
Pour moi l'argent sio kazi kubwa kwangu. Muhimu kazi yangu ifanyike tu. Na ukifanya vizuri, yani nikafurahi. Mbona utafurahi? Tafadhali nisaidie.
D'accord, super.
Maana wanaume wa siku hizi wametuona kama makatuni, yaani wanaweza kutuchezea alafu watuache tu. Mimi sichezewi kirahisi bwana, no. Mwanaume amenitesa sana, alafu ilikuwa mwanaume wangu wa kwanza kumpenda, nikaamua nimpe kila kitu ili asimsaliti. Ona sasa anaumiza moyo wangu. Yaani angekuwepo hapa mimi ningetamani nimuue. Sikiza nikwambie, kazi yangu mimi nataka ifanyike sasa hivi. Kama upo tayari basi kompyuta ndio hii.
Oui, je suis prêt.
Umenibanning, banning, umenibanning, banning. Nilikupa siri yangu mimi, nikakuthamini mwanadamu, kumbe nyoka ya mapembe saba, ukanifunga pazia, hey, yeah. Ukanifunga macho, kumbe we muongo, kanigeuzia mgongo. You are evil, kanifanya mini lose control.